Sijaiona mamangu akilia hivyo. Sijaisikia mamangu akilia na uchungu kama huo. Na hapo ndo nilikuja sasa nilikuja kugundua kabisa yenyewe hii ni kweli, sasa sioni.
Tafakari hili, unaamka siku moja asubuhi na hauna uwezo wa kuona. Je, hili litakuzuia kutimiza ndoto zako? Niko katika jiji la Nairobi kukutana na Julius ambaye kando na kutokuwa na uwezo wa kuona, ameweza kutimiza mambo mengi tu maishani. Julius alianza kupoteza uwezo wa kuona akiwa na miaka 10. Changamoto kubwa ilikuwa kukubali hali hiyo. Finally. Kama tu mtoto mwingine, Julius alikuwa na ndoto. Ndoto ambayo kando na ulemavu wake aliweza kuifanyia kazi.
Nakumbuka picha yangu ya mwisho kuchora ilikuwa ya gari. Gari fulani lilikuwa limekuja Kenya hiyo miaka ya 90. Hapo ndo niliweza kutaka kujua zaidi kuhusu magari, kwa sababu mimi ni kijana na vijana tunapenda magari kutoka kwa tukiwa watoto wadogo kuendesha. Hata nakumbuka dhagabu kubwa nilipata venye nilipoteza macho ilikuwa sitaiendesha gari tena. Lakini nilikuja nikaanza kujifunza kujaribu kumaliza zile vikwazo nilikuwa nazo ama nilikuwa nimejiwekea mimi mwenyewe, kwa the fact that nilikuwa nafikiria sasa because sioni siwezi fanya hiki na hiki.
I'm taking out all traces of proper English, punctuations only being used to give feeling.
Kando na magari, anafanya ushairi, sanaa ambayo anatumia kukumbana na msongo wa mawazo.
Vile nilianza kukariri mashairi nikiwa kwenye shule, niliweza kuona niko na uhuru wa kuchukua mawazo na kuyaweka na kuweza kuonyesha watu kenye najaribu kueleza. Shairi imekuwa ni kama therapy kwangu.
Kulingana na shirika la afya duniani, watu zaidi ya bilioni 1 wana ulemavu fulani wa kutoona, na kama wangepata matibabu mapema, huenda wangeepuka ulemavu. Hali ya Julius haina tiba, na kando na hiyo ni hali ambayo mtu anarithi kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Retinitis pigmentosa is an inherited condition.
Retinitis pigmentosa ni ugonjwa ambao unaorithiwa, lakini sio lazima ujitokeze katika vizazi vyote.
You are actually born with it. It is passed from families, from generations to generations, but it does not have to express in every generation.
Mara huenda ukatokea katika kizazi kimoja, usionekane tena katika vizazi viwili vitakavyofuata.
It might skip one or two generations. And a lot of the times we will see it in communities where there's consanguinity, where people who have blood relations get married to each other, because it's very easy to pass on the genes within the same gene pool, but that is not always necessary.
Mara nyingi tutaona ukitokea katika jamii zinazoruhusu ndoa za watu wa ukoo mmoja, kwa sababu inakuwa rahisi kupitisha vinasaba katika damu, lakini sio lazima kuwa itafanyika.
Kwa sasa Julius anafurahia maisha kwa kufanya vitu anavyopenda, huku akipea wengi kama yeye matumaini kwamba unaweza kuishi maisha mazuri hata na ulemavu.